Waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mmeapa jana, tunawakaribisha kwenye familia hii ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Hongereni sana. Tawala ambao mmebadilishwa vituo na wengine mbaki katika vituo vyenu. Na baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais jana, mimi nishukuru kwamba tumejipanga kikazi zaidi. Ni asubuhi hii tu baada ya maelekezo jana tuko mahali hapa ili tuweze kujipanga kuhakikisha maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan tunayatekeleza kwa viwango na weledi mkubwa. Baada ya utangulizi huo, Ofisi ya Rais TAMISEMI inao utaratibu wa kutoa taarifa ya mapato ya ndani ya halmashauri zetu kwa kila robo mwaka ili kuongeza uwazi na uwajibikaji katika ukusanyaji wa mapato. Katika robo ya nne, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maana robo ya nne ya mwaka wa fedha 21/22 imeandaa taarifa ya mwaka ya mapato na matumizi ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa mwaka wa fedha 21/22 kwa maana majumuisho ya kota zote nne. Taarifa hii imeainisha ufanisi wa kila halmashauri katika ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kulinganisha makisio yaliyoidhinishwa na hali halisi ya utekelezaji. Taarifa hii imeonyesha pia namna halmashauri zilivyotekeleza vigezo vingine ambavyo ni vifuatavyo. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala, vigezo hivi tuliviweka, naamini ilikuwa ni kota ya tatu ya mwaka wa fedha 21/22 baada ya kubaini kwamba tathmini ambazo zilikuwepo kipindi cha nyuma zilikuwa ni subjective by nature, zilikuwa ni qualitative. Kwa tukaona tuchanganye qualitative na quantitative ili tunapowapima wakurugenzi kwenye halmashauri zetu tuweze kuquantify utendaji wao bila kuwa na mazingira ya kuwa subjective. Kwa kutokana na hilo tunavyo vigezo, tulianza na vigezo 6, lakini hivi karibuni nikaona kuna haja ya kuongeza vigezo vingine viwili. Hivi nitavitaja, lakini kigezo cha 7 ni baada ya kuona katika Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhudumia Watanzania wenzetu kundi la wazee, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, anataka makundi yote tuweze kuyahudumia kwa weledi na ubora. Kwa tukaona dirisha la wazee kwenye vituo vyetu vya tiba iingie kwenye vigezo ambavyo tutakuwa tunapima halmashauri zetu zinavyotoa huduma kwa wananchi wetu. Kundi la wazee ni kundi muhimu, ni hazina, ndipo tunapochota busara na hekima. Kwa hiyo ni vizuri kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu tukaendelea kuhakikisha kwenye mikoa yetu mpaka kwenye vitongoji tunakuwa tuna utaratibu wa kuhudumia makundi ya vijana, akina mama, bila kuwasahau wazee. Kwa kutambua umuhimu huo, na yenyewe itakuwa ni kigezo mojawapo cha kupima namna halmashauri zetu zinavyohudumia Watanzania. Kigezo kingine ambacho tulikiongeza ni namna halmashauri zinavyotoa taarifa kwa umma juu ya fedha za maendeleo, kwa maana ya serikali kuu, fedha za mapato ya ndani. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye mwaka huu wa fedha ametuwezesha kuwa kuna kitengo cha mawasiliano kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan amefanya hivyo kwa kutambua tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa weledi, lakini pia ni haki ya Watanzania kufahamu kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wetu katika kuongoza serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo lazima tujipange vizuri kuhakikisha kazi hii inaenda kwa wananchi. Tumekuwa tukisema kwamba ukiwa kwenye kuabudu sadaka unaweza ukatoa mkono wa kulia wa kushoto usijue, lakini kwenye kuhudumia wananchi ni vizuri tukawapa haki yao ya kikatiba ya kuhakikisha mambo yote ambayo yanafanywa na serikali wanakuwa na haki ya kupata habari hizo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo tukaweka kigezo kimojawapo ni kutathmini kila kota tunaposoma mapato ya ndani.
Halmashauri kupitia tovuti na kitengo cha habari na mahusiano ya umma wamekuwa wakitoa taarifa mara ngapi, wilaya, wakurugenzi, CMT zote, watendaji ndani ya halmashauri zetu, matarafa, madasi, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wote ambao wako chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, kwa kweli tuwapigie makofi tena kwa jitihada hii nzuri. Na hii sasa, waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa, hii ndio iwe baseline yetu. Kama maelekezo ya Mheshimiwa Rais jana, Mheshimiwa Rais anaamini pamoja na kwenda juu ya 100% ya malengo, potential ya kukusanya zaidi bado ni kubwa. Ukiangalia leakage ya mapato. Kwa tukajipange vyema, hii ndio iwe baseline, lakini ceiling it should be something else. Kwenye hii bajeti ya 22/23 tumeongeza malengo kwa maana ya targets kwa 17%. Tumetarget kukusanya trilioni 1.01. Lakini hata hivyo ukiangalia leakages zilizopo, mimi naamini tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo waheshimiwa wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, sisi upande wa wizara tumejipanga kushirikiana na nyinyi kuhakikisha zile leakage za mapato kama Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan alivyotuagiza, hebu tujipange vyema tuweze kufanya wonders zaidi tutakapokuwa tunasoma taarifa kama hii kwenye mwaka wa fedha huu 22/23. Ninaamini hatutamwangusha Mheshimiwa Rais. Kwenye uchambuzi katika mwaka wa fedha 21/22 halmashauri 100 zimekusanya kwa 100% au zaidi ya lengo la mwaka. Halmashauri 78 zimekusanya kati ya 80% mpaka 99. Halmashauri 7 zimekusanya kati ya 58% hadi 79. Halmashauri zilizofikia malengo ya mwaka zimeongezeka kutoka halmashauri 57 kati ya mwaka 2021 hadi kufikia halmashauri 100 katika mwaka huu ninaosoma wa 21/22. Hakuna halmashauri iliyokusanya chini ya 50% kwa miaka yote miwili mfululizo. Ulinganisho wa ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa kigezo cha asilimia ya makusanyo unaonyesha kuwa halmashauri ya wilaya ya Kibaha imeongoza katika halmashauri zote kwa kukusanya 247% ya makisio yake ya mwaka. Mheshimiwa Kunenge naona
You could have planned your trip to Dubai while watching the
ametabasamu. Ikifuatiwa na halmashauri za wilaya ya Mlele 185% na halmashauri ya wilaya Morogoro 158%. Ongezeko hili la asilimia limetokana na halmashauri ya wilaya Kibaha kufanya mauzo. Sikia hii, kuna spike ambayo inabidi tuifahamu. Hii kwenye statistics tunaziita outliers. Kulikuwa kuna mauzo ya eneo la uwekezaji pale Kwala ambayo hayakuwa sehemu ya bajeti ya halmashauri hiyo. Kwa hiyo makofi yasiwe makubwa sana kwa sababu ya hiyo spike. Halmashauri ya wilaya ya Mlele imekuwa na ongezeko la mapato kutokana na kushamili kwa shughuli za kilimo na uwindaji na another spike au outlier baada ya kukamilika kwa barabara ya Tabora hadi Mpanda. Haya makofi yanatakiwa yaende kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kumekuwa na ongezeko la ushuru wa huduma kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere kwa halmashauri ya wilaya Morogoro na Rufiji, ndio sababu ya spikes ambazo nimezitaja. Halmashauri ya wilaya Bumbuli bahati mbaya imekuwa ya mwisho kwa kukusanya 58% ya makisio yake ya mwaka, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Korogwe 67%.
na halmashauri ya wilaya ya Bunda 70% ya makisio yake kwa mwaka. Katika kuzipima halmashauri zote kwa kigezo cha wingi wa mapato, kwa maana pato ghafi, jumla ya halmashauri 35 zimekusanya zaidi ya shilingi bilioni 5. Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam imekusanya mapato mengi zaidi kuliko halmashauri zote na kwa kukusanya bilioni 75.3, ikifuatiwa na halmashauri ya manispaa ya Kinondoni shilingi bilioni 47.3 na halmashauri ya jiji la Dodoma shilingi bilioni 45.1. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala, kwa mfano jiji la Dar es Salaam tunajua tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo pamoja na kuongoza haimaanishi kwamba wame stretch to the limit, lakini kwa vile Mheshimiwa Rais ameona madhaifu kwenye tawala za mikoa na serikali za mitaa, amefanya mabadiliko ili kustrengthen team hii ya ushindi ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ninaamini tunaenda kuziba mianya hii ambayo imekuwa ikikosesha serikali kukusanya mapato zaidi ili tuweze kuendelea kuwahudumia Watanzania kupitia miradi mbalimbali, sekta ya afya, elimu, barabara. Kwa hiyo pamoja na figures hizi zisifanye halmashauri hizi zikasema kumbe pamoja na leakage bado tunaongoza. It should not send that message, kwa sababu tunafahamu tunaweza tukakusanya zaidi. Halmashauri nne zimekusanya chini ya bilioni 1, ambapo halmashauri ya wilaya Bumbuli imekuwa ya mwisho kwa kukusanya shilingi milioni 599.7, ikifuatiwa na halmashauri ya wilaya Kigoma shilingi milioni 692, halmashauri ya wilaya Madaba shilingi milioni 792.3 na halmashauri ya wilaya Buhigwe shilingi milioni 880.2. Halmashauri hizo pamoja na kuendelea kukusanya chini ya shilingi bilioni 1 zimeonekana kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato, lakini tunawaelekeza waendelee kuongeza ubunifu, jitihada ili kuongeza mapato. Uchambuzi wa taarifa za mapato kwa kuzingatia ufanisi na ukusanyaji wa mapato ya ndani ya halmashauri kimkoa unaonyesha mkoa wa Pwani umeongoza kwa kukusanya 118% ya lengo la mwaka, ikifuatiwa na mkoa wa Manyara 114% ya lengo la mwaka, mkoa wa Katavi 112% ya lengo la mwaka na Songwe 111% ya lengo la mwaka. Mkoa wa Lindi niseme umekuwa wa kwanza kutoka mwisho kwa tafsida ambayo naitumia mbele ya mama yangu Mheshimiwa Telaki, wamekusanya 87%, ikifuatiwa na mkoa wa Mtwara na Geita 93%. Katika eneo hili ufanisi umeongezeka kwa kuwa katika mwaka wa fedha 2021 mkoa wa Lindi ulikuwa wa mwisho kwa kuwa na 78% na sasa mkoa huo umepanda na kufikia 87%. Kwa hiyo si haba, najua mamangu Mheshimiwa mkuu wa mkoa utaendelea kujipanga vyema ili kuendelea kuongeza asilimia hizi. Kwa kuzingatia wingi wa mapato ghafi, mkoa wa Dar es Salaam umekusanya mapato mengi zaidi kuliko mikoa mingine for understandable reasons, lakini bado tunasema we can do more or we can do better than that. Wamekusanya bilioni 167.5 ikifuatiwa na mkoa wa Dodoma shilingi bilioni 89.4 na mkoa wa Pwani shilingi bilioni 48.7. Mkoa wa Rukwa umekuwa wa mwisho kwa kusanya shilingi bilioni 9.4, ukifuatiwa mkoa wa Katavi kwa kusanya shilingi bilioni 13.6 na mkoa wa Simiyu shilingi bilioni 14. Uchambuzi unaonyesha kuwa mikoa hii imeongeza ufanisi ikilinganishwa na mwaka wa fedha 2021, kwani mkoa wa Rukwa ambao ulikuwa wa mwisho ulikusanya shilingi bilioni 8.2, mkoa wa Katavi bilioni 9.7 na mkoa wa Simiyu bilioni 11.4. Hata hivyo, mikoa hii inakuwa ya mwisho kutokana na uchache wa halmashauri. Nadhani hii ni jambo la kunoti pia.
Niende kwenye ulinganisho kwa makundi ya halmashauri na taratibu zetu za kusoma mapato. Tuna majiji, manispaa,